Hapo.
Pashakuwa kubaya.
Bwana vipi Fumau?
Njoo wewe.
Wewe umeona nilichoona?
Yanga.
Leo kweli ilikuwa Mwananchi Day mpaka vinywele fulani vyekundu
Hey!
kama Mbosso.
Ah. Hey, mambo ya mafuriko hayo.
Vipi inakuwa?
Maana leo ilikuwa ni siku ya mafuriko Tanzania, sio full house, ni mafuriko.
Cheko balela
Wananchi wameitika, tunawashukuru sana. Walizisikia sauti zetu tulipopita mtaa kwa mtaa, tulipoweka mwamvuli mtaa kwa mtaa, wameitika, wamekata tiketi kwa wingi, yani leo pamejaa watu mpaka wanamwagika, pa kukaa kuna.
wauza karanga.
In short pametapika.
Bwana pongezi sana Yanga Influencer, mmefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba watu wanajaa.
Karanga zimelipa.
Unajisikiaje unapoona watu wamefurika na ulishiriki kwenye hamasa kwa kiasi kikubwa?
Hamasa imelipa. Tumeenda mtaa kwa mtaa, watu wamelipuka kwa Mkapa.
Mwamvuli kwa mwamvuli.
Yaani kuna watu walikuwa wanatambatamba na virekodi vyao, lakini leo hawajaamini macho yao. Hata Dede unajua hajaamini macho yake. Sio tu watu mtaani, hata wewe pia Dede hujaamini. Ngoma imejaa. Oya influencer. Tuna kasehemu ketu, unajua influencer tuna kasehemu ketu, tuna kapepo ketu Dede. Yaani hii kwanza hii balasi uliiona mwenyewe. Faza Msigwa anajua umuhimu wa influencer. Faza Msigwa anajua umuhimu wa influencer.
Msigwa mwenyewe, msemaji wa serikali, msemaji wa nchi, anajua influencer
Msigwa mwenyewe anajua. Anajua influencer kina nani?
Semaje Msigwa?
kashughuli zao zikoje. Influencer hapa alikili kwenye Benjamin Mkapa Taifa Stars.
Nile tangawizi mie kwa ajili yako,
Alikili.
Tengeza sauti.
tengeneza sauti.
Sikiliza
Godi, hebu tuanzie kwanza kwenye performance kwanza kabla hatujaenda uwanjani.
timu, performance ya wanamuziki.
Performance ya wasanii.
Performance kwa maana ya wasanii burudani kabla hatujaenda
Wasanii wamekiwasha.
Wallahi na hapa kwamba tangu nimezaliwa nimehudhuria matamasha mengi, festival nyingi, na nikiwa na akili zangu timamu sijawahi kushuhudia tamasha bora kwenye performance ya mziki kama nilioiona leo ya Zuchu.
na ukiwa na akili zako.
Godi.
Stage 9 ndani ya eneo moja zinabadilika tu. Stage 9 ni vitu ambavyo vinafanyika Marekani vimefanyika Lupaso. Mara suka funguka kwenye epo, mara suka yuko juu ya redio,
Kwenye redio.
Mara kafunguka wapi?
katoka ndani ya epo. Kuna jukwaa moja kwa katoka ndani.
Akati anaingia ile. Godi, kwenye epo ile akati anaingia ile.
Mwenyekiti Godi.
Yaani wakati anaingia pale kwenye epo mimi mwenyewe nikavurugwa, nikasema huyu nani tena anatokea ndani ya epo?
We. Zuchu kaka.
Oya.
Hiyo ndio maana
Godi.
One of the best performance
Performance.
hakukuwa na mazombi.
ya dunia.
Kaka, kumbe inawezekana bila misukule.
Hakuna zombi bila msukule
Hakuna zombi.
Kumbe inawezekana bila misukule.
na watu wakaenjoy.
Kaka, watu wamekuja mpaka na waliokuwa kwenye bonanza lao mpaka watu walisema ile ni movie ya wrong
Inawezekana.
Walikuwa
turn.
Kwanza kwa kuuliza Kevo, wale mastage show walikuwa 400.
kutishana.
Wamewezaje kucheza kwa staili moja 400?
So ndio maana nikakwambia ile ni sold out ya Vigagula. So, sold out ya ukweli ilikuwa leo full house.
Uwanjani mpaka juu majukwani.
Misukule yule sijui cha Inokidi, sijui cha Inokidi kaja na misukule. Yule msanii wao performance kaja na misukule. Yaani ile nusu sold out ilikuwa ni ya misukule.
Kwanza kuna muda nilikuwa namuona kama Zuchu amenyimwa hivi, zile taa zimezimwa, yeye anataka wale, kuna watu wanacheza wakicheza wanawakataa kama vipepeo.
Wewe kama
Yaani wewe
Yaani vitu
vipepeo.
Godi, tofauti ilikuwa sehemu moja. Wale bonanza lao walikuwa wanawasha visaswadu, sisi tumewasha smartphone iPhone. Yaani ndio maana zile taa za kwetu leo kwenye Azam TV zilikuwa zinaonekana vizuri. Simba za Kisugu picha zake unazijua.
mwanga mzuri kabisa.
Mbona wanasema kama mmekope na kupesti?
Hiyo wewe kama umewahi kuona
Tumepesti nini?
Zima taa.
wewe kwanza wewe unatakiwa ukubali.
Kuzima taa ipi?
Kama hutakubali, mimi nisikize, sio mimi nataka ukubali kitu kimoja tu.
Sio mimi sasa.
Kama umewahi kushuhudia show kama hii ya Zuchu, utaniambia. Niambie umeiona hiyo wapi?
Show zile anafanya Shakira.
Niambie umewahi kuiona wapi?
Shakira, wewe kombe la dunia.
Sio masiala. Sio wacha Fumau mdau anakula tangawizi, wewe tulia.
Wewe Godi. Umeona anakula tangawizi.
Yule msanii wa Chani yule.
Nakuuliza tena, kama kuna msanii amewahi kufanya performance ya aina ile kwenye nchi hii,
Hakuna. Wewe Godi, tumeangalia World Cup.
Yule msanii wa Chani.
Sisi tumeangalia AFCON.
kila sehemu hadi ile nini ile
Tumeangalia hadi CHAN. Tujaona viga.
D-Voice pale hapa anatambulisha magoma yake alafu Shaba anacheza.
Oh, Shabalala. Yaani kumbe sisi tuna mchezaji ambaye pia anaweza akawa performer mzuri tu kweli kweli. Kwa sababu ule mchezaji amecheza kuliko hata wale vigagula juzi. Oh ya Shaba.
mazombi anacheza kama mazombi, kama mazombi, anaruka kama kizembe.
Tunajua wameumia. Tunajua wameumia. Godi. Tunajua wameumia kwa utambulisho wa Shaba. Sasa Shaba pale hajaanza kuwakera. Wameanza kukereka kwenye kucheza cheza kwa Shabalala.
Shaba kama
Akianza kufunga kaka itakuwaje?
alafu hapa ameshagundua tarehe 16 hapa tutakuwa peke yetu.
Bwana, njoo bwana, mbona unakaa nyuma wewe?
Tarehe 16 hapa tutakuwa peke yetu Sadede.
Njoo bwana, mbona unakaa nyuma? Bwana, hebu tuambie unajisikiaje mnaenda kumiliki uwanja wenu?
Na nichome sana.
Maanake mmepewa hati sasa rasmi, mnaenda kujenga uwanja wenu na GSM ndo amepewa bwana hiyo kazi.
Makofi kwanza kwa hati.
Hatari.
Umeiona Dede?
Yaani kwanza sisi kama mashabiki wa Young Africans tena walipa ada
Walipa ada hai.
Timu kubwa yenye thamani ya bilioni 100. Tunaenda kumiliki uwanja wetu. Tena uwanja uko katikati ya mji. Hatari sana hiyo. Mungu atupe nini zaidi ya upendo.
Samia mitano tu. Mimi sina hata sifichi.
Bwana Fumau, vipi mtaalamu?
Mimi ninachofurahi yani katika vitu vyote mimi nimekuja kumwangalia mtu mmoja anaitwa Ecua.
Oya.
Mtu mmoja anaitwa
Ndio. Sasa tuanzie hapo hapo kwa Ecua.
Tangawizi ifanye kazi.
Bado atuondoke.
Celestini Ecua, ukipenda mwite Messi, mpira ana ujua, winga mmoja mwepesi, watatu wanachukua kisha anaweka kati. Makolo bora mkimbie cha moto mtakiona.
Hatari.
Makolo bora mkimbie cha moto mtakiona.
Hivi unaikumbuka hii? Hivi naamini
Walisepa.
Ishi hapo ya Ecua.
Makolo bora mkimbie cha moto mtakiona.
Tafute sababu.
Kwa hii Yanga jamani, si wenyewe tunaogopa. Makolo tahadharini, msije tu mkasepa. Kwenye ngao nyie njoeni, tunataka kuwashenyenta.
Tunapiga
kuwa
nyundo. Performance ya juzi.
Nikwambia kitu. Njoo nikwambie kitu, njoo.
Tano
Hebu elezea. Nyamaza kwanza. Elezea hati aliyopewa Yanga ya kiwanja kwa Kiarabu.
Shahadatu lilmaidani.
Aya.
Shahadatu lilmaidani.
Yaani hiyo ni hati ya Yanga
kwa ajili ya uwanja.
Ipo. Au hamna kitu madrasa.
Kaja ndo maana nimemsubiri.
Waarabu lazima kusikiliza.
Kwanza brother Fumau, kwanza mimi tuseme jamani, Yanga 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 Jama Yanga Yanga jamani Yanga Yanga Jama Yanga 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 Ni Yanga.
Yanga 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 Yanga
Sikia kwanza hapo. Hayawi hayawi mbona yamekuwa, hatujazi mbona tumejaza. Sikia, ona mlivyopendeza, mnang'ara kila maha. Jamani sikia. Jamani, leo ilikuwa ni Yanga na Bandari.
Mambo sio benki, tafsiri goli la Celestine Ecua.
Imeisha hiyo.
Fi lughati al-arabia.
Ma fi Hamna shida.
lughati al-arabia.
Pasi ilikuanzia
hamna shida. Hamna shida.
Celestine Ecua Messi.
مرحبا ومرحبا ومرحبا بكم، تعالوا معي إلى أجمل المباراة وأعظم المباراة. يلتقي دا يانغ أفريكانز مع بنداري. إن هذا نادي عظيم يانغ أفريكانز، نادي عظيم في تنزانيا، نادي عظيم في أفريقيا. دا يانغ أفريكانز يبدأ بالكرة في رأس الماني نوما مع الكرة، قدم تمرير مالي إلى ماكس زنجيدي، هذا يسمى مبابي دي كونغو. ماكس زنجيدي يجري بالكرة، يجري بالكرة، أعاد الكرة إلى حارس المرمى عظيمة، كأنه ماذا؟ كأنه حديد يسمى ديجي ديارا. يقدم تمرير إلى من؟ إلى شيخاني. شيخاني يجري بالكرة، يطلب من؟ يطلب نوما، نوما مع الكرة يجري بالكرة، قدم تمرير إلى من؟ إلى يطلب الكرة من؟ قدم تمرير إلى دوبي، دوبي أراد تركها دوبي، دوبي أعطى من؟ إكوا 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 إكوا، إنك قاتل، إنك هادف، إنك قاتل يا إكوا. من سيمنع حق؟ انظروا حارس كيف مسكته، كأنه ولد، كأنه يريد أن يموت. يا إكوا يا إكوا، من سيمنعك؟ انظروا مشجعون كلهم، هيا بأجمل، هيا بأجمل الهدف.
Ongezea hapo hapo sasa kwa Kiarabu. Yanga hii itakutana na Simba tarehe 16.
Moto huu unaendelea.
وأنا أفكر الآن ماذا سيقع في تاريخ 16 يلتقي دا يانغ أفريكانز مع سيمبا سبورت. أفكر
16.
أيوة، أفكر ماذا سيقع في تاريخ 16 يلتقي دا يانغ أفريكانز مع سيمبا سبورت.
16 Yanga Africans atakutana
kama nani
سيلتقي مع سيمبا سبورت كلاب
na Makolo Madunduka Simba Sports Club.
سيقع في هذه المباراة. Nawaza nini kitatokea? Inna hadha Ecua la yumnau. Ufakiru zalitaka Ecua wa Pacome Zouzoua mano ma.
Wewe bas.
Wataja hata wachezaji wawili kwa Kiarabu.
Eh bwana, mzigo wako umetoka.
Wataja hata wachezaji wawili.
Naam, Wachezaji wawili wa Simba.
wa Simba kwa Kiarabu.
Sasa hii sio ya, unataka tuharibu sasa. Hii hamna shida.
mechi hiyo mnacheza
Hamna.
Sikiliza wewe. Subiri mechi ya madunduka ndio umoja wa Kiarabu. Hapa ya sisi tumemtunza wananchi. Kwa hapa watajwa wachezaji, subiri, okay. Wachezaji wa Kiarabu wa Simba, wachezaji wa Simba ukiwataja wa Kiarabu, subiri nikutajie sasa. Subiri nikutajie. Unataka nikutajie? Unataka nitaje wachezaji wa Simba wa Kiarabu? Nimtaje?
Kwa Kiarabu.
Nitaje?
Kwa Kiarabu.
Nani?
Msukule.